Wafadhili. Kamata wafadhili watakao kusaidia. Kamata wafadhili watakao kusaidia. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Macho haya yatakuwa yanaona sasa. Kamata, familia itafunguka sasa. Kamata, kamata, kamata. Imba Yesu hiyo. Imba, imba. Funguka, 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 funguka. Mighty name of Jesus Christ. Paka sako paka saka ya. How sharp. Hey, hey, Jesus name. Hii haikatai. Safari hii ni kuvuka na kuvuka. Piga hiyo muziki sawa sawa. Piga makofi. Makofi yako wapi? Hakuna kuonewa tena. Hii mimi napenda, sijui wewe. Nyinyi hampendi. Eh?
Amina.
Na changamoto ya kesi ya shamba ya familia inanisumbua.
Imeisha hiyo, haipo tena.
Kuna matajiri wananisumbua.
Hey, hey. Mlikuwa wapi hamuimbi hivi? Tambua nyakati. Unajua unaweza ukapata baraka usijue saa ambayo Mungu anakutaka. Unaweza ukafanikiwa ukapona usijue saa wakati Mungu anakutaka. Unaweza ukapona kabisa kansa kama wale waliopona 10, lakini alirudi huyu hajui saa, hawajui saa. Wakati Yesu, kila kipindi kizuri kinapita yuko na wewe, na kila kipindi kibaya yuko na wewe. Yesu anataka kuonekana wakati wa msiba. Yesu anataka kuonekana wakati wa sherehe. Niliwahi kusema mtu anaweza kuandaa sherehe ya mtoto wake mwezi mzima na asiandae sadaka ya kumtolea Mungu mwezi mzima. Ni kweli au? Au anaweza kuandaa mwaka sherehe ya mtoto wake, kwamba mtoto anaolewa au anaoa, asiandae kitu ambacho Mungu anataka kwake. Mwangalie Ibrahim. Ibrahim amezoea kwenda kusali, amezoea kwenda kuomba mlimani na sadaka, lakini kuna wakati Mungu alimchenjia akamwambia, sasa huyu mtoto uliyempata kwa shida ninamtaka, naomba umpeleke mlimani, utajua mwenyewe. Ukimwambia Sara utajua, ukiongea hovyo utajua, lakini namtaka huyu mtoto, ni ndili yangu mimi na wewe. Mimi tumepeana, mimi nimekupa mali, mimi nimekupa watoto, mimi namtaka huyu mtoto, naomba unipelekee mwenyewe, usinipe wafanyakazi. Ni wakati ambao Ibrahim alikuwa kwenye wakati mgumu kuliko siku zote. Ola labo sararabo sei riko popo rabo santa rabo kose yekerebo saba. Kuna mtu ananiangalia hapa, ana madeni, ana shida. Kila wakati Mungu alisema naye hakuelewa. Alisema ana hali ngumu. Kila wakati Mungu alivyosema, alizungumza, mimi siwezi kufanya hili jambo, maana mimi sina kitu. Wakati huo Mungu anampima Ibrahim. Ibrahim ana mifugo, ana kila kitu, lakini Mungu alimwambia nataka hiki kitu, namtaka huyu mtoto tuliyepata na wewe kwenye shida. Wakati wewe unawaza kutajirika, unawaza kufanikiwa, sauti ya Mungu iko pamoja na wewe. Sauti ya Mungu huongea na kila mtu ambaye anaitwa mwanadamu. Tambua nyakati. Ni wakati wa njaa Mungu ameongea, ni wakati wa chakula, ni wakati uko kwenye tabu. Mungu haogopi kuongea, hata kama uko jela, hata kama ni wewe ni Paulo na Sila. Mungu anaongea jela, anakuambia unataka kutoka, ombeni bila kukoma, maana gereza litafunguka. Omba bila kukoma, maana hakuna mnachoweza kufanya. Kwa nini Paulo na Sila wanatoka gerezani? Hakuna mahali pa kutoa sadaka. Mahali palipobaki ni eneo la maombi la kuomba bila kukoma, na ifunguke. Wamama waelekezeni watu kwenda chooni, wengine wanatoka nje. Eneo ambalo ulilopo ni eneo tata sana, ni eneo la ajabu sana, ila utambui nyakati. Wakati umeishiwa kabisa network, wakati umeishiwa mwelekeo kabisa, ni machozi tu yanakutoka. Liko jambo la kufanya mbele za Mungu ambalo litamfanya Mungu aongee na wewe. Wakati umekata mawasiliano, marafiki wamekuacha, wamegeuka kuwa maadui. Sikia nikwambie, acha kulaumu marafiki. Wale waliinuka kukupiga ili wewe upande juu. Sijui kama unanielewa, sijui kama utanielewa. Waliinuka kukusukuma juu. Huko unakokwenda ni mahali ambapo hawatakuona tena milele. Oh! Utakapotambua wakati na saa na dakika na nyakati. Nataka nikwambie Yuda unaweza ukamwangalia kwenye sura ya tofauti sana ukamwona kwamba Yuda amemsaliti Yesu, hafai, hafai. Nataka nikwambie Yuda anafaa. Ilikuwa lazima Yesu apelekwe upande mwingine ili sisi tuokolewe. Sijui kama utapiga makofi. Sijui kama utapiga makofi. Ndio maana Yesu hakumlaumu Yuda hata kidogo. Wala Yuda hajamsumbua Yesu. Sikia nikwambie, wakati mwingine mchukie shetani ndani ya mtu. Usimchukie mtu, maana huyo mtu ni mtu wa Mungu. Oh, hayo sio makofi, hayo sio makofi kabisa. Huyo mtu ni mtu wa Mungu, anahitaji kusaidiwa, anahitaji kukombolewa, anahitaji msaada ili amjue Kristo, asife bila kumjua Yesu. Sijui kama unanielewa. Oh, kanisa, kanisa, kanisa. Inawezekana amekupitisha sehemu ngumu sana, lakini na wewe kiwango utakachopanda si cha kawaida. Namhitaji mtu anayesema amen. Namhitaji mtu anayesema amen. Sikiliza, mwache Yuda amtese Yesu, lakini lile kaburi hakuweza kuzuia. Muombe Yuda, sio umchukie. Ili upandishwe lazima ubanwe. Mungu hana kanuni nyingine. Hana kanuni nyingine. Hata kama anakupenda namna gani, hana kanuni. Watu wengi, wacha leo niongee wazi. Mmeona watu walioondoka hapa, wakaondoka, wakaondoka. Sijawahi kuongea. Sasa leo naongea. Wale watu ni watu wema. Hayo makofi sio makofi, ni watu wema. Ni watu wazuri. Tatizo Lucifer akija akifunguka, shika mdomo hivi, sema hey. Akija akiona kwamba unachokifanya ni nini, atashika mdomo na watarudi wote. Lakini ili warudi, mnaendeleza vita juu yao, na mnapeleka maneno mabaya, mnapeleka vita. Badala ya kuomba mnapeleka vitu vibaya. Waombeeni, wapeni nafasi. Usipeleke ujumbe ambao hukutumwa. Sijasema msiwakaribishe manyumbani kwenu, wakaribisheni, lakini waonyesheni mmekosa.
Usipomwonyesha unampigia makofi, hujakosa, hujamsaidia. Sikiliza, hakuna mtu anayekanyaga sahani aliyokula nayo chakula isipokuwa ameingiliwa. Ili muwasaidie, msipeleke vitu chanya na hasi. Peleka ukweli, mwambie Yesu anakupenda. Leo naongea ili upone. Maana unafikiri hapa umekaa kama chama kingine, Chadema na Chama cha Mapinduzi. Sisi wote kama ni CCM ni CCM. Sisi wote kama ni wa Yesu ni wa Yesu. Sina vita juu ya mchungaji na vita na nani? Ni mapambano na shetani, ni mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Hakika.
Shetani, mapambano na shetani, ni mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Ni mapambano na shetani, ni mapambano. Ni mapambano na shetani, ni mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano.
Haleluya! Sikia, shetani anataka nigombane na kila mtu, sigombani nao, nagombana na yeye, nagombana na yeye. Na nyinyi wote mnatolewa kwenye line, anawatoa kwenye line ili ugombane na watu badala ugombane na shetani. Anakuambia huyu mtu anakuchukia, huyu mtu ni mbaya, huyu no. Kilichomtoa hapa ninajua mimi, hata wewe unajua. Kilichowatoa hapa wameingiliwa. Kwani Yuda halifanyaje? Aliingiliwa, kapokea hela akiwa na mkoba. Na usichukie, fuata kanuni ya Yesu yule yule. Hata wewe umesalitiwa na watu wengi, usiwachukie, waombee, bali usitutie majaribuni, bali utuokoe na nani? Na yule mwovu. Mwovu. Ukiona partner wako wa biashara anaanza kuiba hela dukani, anaiba anaweka, anaiba anaweka, ina maana sio yeye, yuko nyoka amekuja akamwambia, eti unampenda huyu partner wako, nilimkuta ananunua gari, na wewe iba ununue nini? Mchukieni shetani na kazi zake. Mwambie mtu kuna kitu kinakusumbua. Ukisikia mtu anaisema madhabahu, mwambie kuna kitu, sio wewe peke yako. Hebu omba mchungaji, hebu omba, funga na kuomba, na sisi tunakusaidia ili Mungu akupe ukweli. Tambua nyakati, lazima kanisa lipite kwenye mtikisiko. Na nani watatingisha? Ni wale walio karibu na wewe, na lazima ujue ni wale viongozi. Wakitaka kunitingisha mimi, lazima watafute viongozi walioko karibu yangu. Wale wabeba nani kabisa, wale wafungua mlango kabisa. Wakitaka kumpiga mama, wanamtafuta yule mama anayemfungulia mlango, yule pale. Anamwambia wakati unampeleka, weka bomu hapo alipuke. Sasa kanuni mnaijua, lakini mnasikiliza maneno. Umetengeneza uadui, tengeneza uhasama na shetani. Ndio maana nimewaambia hamuombi, hampati majibu. Tambua nyakati huduma yako lazima ipite kwenye majaribu. Tambua wakati biashara yako itapita kwenye hasara, na uache lawama. Vitu vyote viwili vinakwenda kwa wakati mmoja. Na kuna mambo ambayo Mungu anayaelekeza kufanya. Yule mwanamke Mserepta wakati anapita kwenye njaa, Ya kwanza, amche Mungu, amkubali kumcha Mungu hata wakati wa shida, asigeuke. Kanuni ya pili, utoaji. Muujiza hautokei. Yaani moto unaokukula, moto unaokula familia, nyumba yako haiwezi zimika kwa mdomo tu. Zima, zima. Tafuta kitu unazima nayo. Njaa haiwezi zimika hivi hivi. Tambua nyakati. Tajiri mmoja alikuwa amevuna mazao akaweka ndani, akasema roho yangu furahi. Hapo amemsahau nani? Amemsahau nani? Kitakachombembeleza Mungu kwenye hela yako, kwenye masomo ya watoto wako, kwenye biashara za watoto wako, kwenye biashara ulioianza, kitakachomsemesha Mungu, chuma hunoa. Kuna wakati umefika kwenye sifuri kabisa. Umefika mahali huwezi hata kupeleka mtoto shule tena. Umefika mahali huwezi kujenga tena. Na mapepo yanajua wewe ni mchoyo. Kuna mahali umefika nyanya zinaumana. Unaomba sana na unahudhuria na ni mwimbaji na ni mhudumu. Unadhani kwamba kuhudumia ndio kupewa hela? Kuna watu mnapita sehemu mbalimbali hapa. Kuna mtu anataka biashara kubwa. Kuna mtu anataka biashara kubwa, iwe biashara yake iwe kubwa. Ni nani? Twende. Haikuzwi sasa rabo shanda rabo korobo saya. Kuna mtu anataka cheo hapa. Ninakuombea mimi nguvu unapata, lakini kwenda kutoa ni hiari yako. Robo shandara, simwambii Yesu zunguka mfuko wa nyuma, no. Robo shandara umpe ufahamu, ajue mahali pa kutokea. Tambua nyakati unazopitia. Wakati wa raha, ukitaka raha iongezeke, ongeza na wewe raha ya kutoa. Ongeza raha ya kutoa, sio maombi tu. Maombi ni sawa, umepata nguvu, elekezwa basi, uelekezeke. Umeuza vitenge umepata 100,000. Bwana anasema nipe nikufungulie, nimkamate mtu wa rabuni akuletee vitenge. Wapi? Unazunguka mpaka Ngaramtoni ya chini, unarudi na mjini, uko na laki tu. Nyumba yenyewe ni ya kupanga, inahitajika 160,000 ya miezi mitatu. Chumba shilingi ngapi ngapi? Na 100,000 unayo. Mwenzako ana 100,000, amempa Mungu, ameenda Dar es Salaam, amesoma, amepata mtaji. Huko unamwangalia hapa hapa, na amekuja juzi juzi tu. Hamjamuona huyo mama sasa hivi hapa? Focus hapa. Focus ni fundi, ni sawa ni fundi wa serikali sasa hivi, lakini hakuwa anajulikana. Alipotaka kujulikana aliniuliza nifanyeje? Nikamwambia sasa utakuwa unatengeneza magari yangu. Nikawa namlipa. Akashtuka, akasema sasa sitaki kulipwa, natengeneza, najitolea mwenyewe. Anaitwa gari imekwama Simanjiro, anaenda kutengeneza. Anaitwa sijui nini, anatengeneza. Kitu kilichomtokea Focus, alikuwa akienda nyumbani kuzika, unaweka nini bwana kwenye gari? Mataa kimulimuli au nini? Ukienda kusalimia nyumbani unaweka nini? Hebu mpe mic, anaweka nini akienda kusalimia nyumbani kwao? Amen. Ulikuwa unaweka nini? Ulikuwa unaweka nini ukitaka kwenda Kibosho? Kama una maiti nyuma na una maiti, una watoto wako. Leo unafunga mkanda, unafunga hata mkanda. Sikia, kuna wakati ujui uko sehemu gani, uko masaa gani. Hapa madhabahuni uko masaa ya kuvuna, lakini unashindwa kuvuna.
Uko masaa ya kupokea lakini unashindwa kupokea. Kuna mwingine anasema mbona jana nilitoa fungu la 10? Hujatoa sasa ya kutegemeza. Kuna kitu inaitwa zawadi ya madhabahu. Sio tu unakaa tu kama sufuria. Usifikiri wanaopendwa na Mungu na kupewa vitu vya chemba chemba, unawewe unatoa vitu vya nini? Kama mshahara utanyoka, unataka cheo? Unataka cheo? Haya, leta mshahara wako wote hapa. Huo ni muziki. Unakuwa kama mwanamke mselepta. Sasa leo hii focus, anasainiwa check. Check. Na bila yeye huyu anatengeneza gari ya Mama Samia, gari ya Kikwete alianza kutengeneza huyu hapa. Sikiliza nikwambie. Tambua uko na mtu wa namna gani. Mimi sitaki nikwambie uko na mtu wa namna gani. Tambua uko na mtu mwenye kibali kiasi gani. Mama, hatujakaa na Kikwete mezani. Mimi na wewe hatujapewa kiti. Mimi sisachui kama na bastola nakaa. Unataka Mungu akupe nini? Eti wewe nakuombea ukapate hata watu wa kukusaidia kusomesha watoto, unatoka hapa ni bomu la nyuklia hapa pembeni. Ukitaka, kuna vitu vinatakiwa vibadilike kwako. Kuna vitu, kuna tabia unayo ambayo hutakiwi kuelekezwa toa mbuzi. Unatakiwa tu kusema hii tabia ya uhuni nilionayo natoa mbuzi. Na unamwambia Mungu nataka hii kitu ife. Hawa wagonjwa walioko nyumbani hapa mimi napeleka huyu mbuzi kanisani. Lakini mpaka uambiwe wewe nenda katoe mbuzi wa sijui nini nini na nini. Wewe unafikiri mkono mtupu wa ulambo. Yesu amekwambia usije kanisani kwangu mikono mitupu. Sawa, njoo siku 2 3 4, alafu mwambie nifungue nikutumikie. Tambua ulikuja hapa mwaka gani? Tambua ulikuja mwaka gani? Mwenzako anaweza kuja leo leo akafanikiwa. Kama wanafunzi wa Yesu vile hawaamini amini. Hawaamini amini. Mtu anakuja ametokwa na damu, hawaamini amini, anakauka na wanamjua. Hawaamini amini. Kwa nini usijiulize umekuja muda gani? Natakiwa kufanya nini? Ndio maana ninatenganisha. Siku ya Jumanne kutakuwa na nini? Kutakuwa na nini? Nimeanza kuambia. Kuona watu. Nataka nikuone hapa. Uwe mhudumu uliokomaa na mapembe nikuone hapa. Unanielewa? Alhamisi siku ya uponyaji ya wote wa makanisa mbalimbali wanakuja kupona.